Mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, tukiwa live kutokea hapa Mikocheni. Heri ya mwaka mpya nikwambie tena ndugu ambaye unatutazama nyumbani. Kama nilivyosema pale awali kwamba nitakuwepo hapa na mgeni wangu kutoka Ngome ya Yesu pale Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu. Mimi namuita kaka. Always mimi namuitaga brother. Kwa sababu tumetoka wote huko na nafurahi kazi ya Mungu ambavyo anaifanya kwa namna yake na kwa ukubwa, na Mungu anamtumia kwa ishara na miujiza. Niko na ndugu yangu Joshua Kuhani Joshua. Heri ya mwaka mpya mtumishi.
Heri nawe pia.
Hongera sana.
Asante.
Kati ya watu ambao hawalali, nikwambie tu mtazamaji ambaye tuangalia nyumbani, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye huwa halali.
Kilalio Jimmy, naweza kilalio. Nalalaje?
Kilalio, utalalaje?
Misali anasema apendaye usingizi hatafanikiwa. Kwa usingizi pia ni sehemu ya kukuchelewesha kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Kufanikiwa sio tu kupata fedha, kuna vitu vingi unaweza ukachelewa. Unaweza ukasema nimechelewa kazini kwa sababu haujafanikiwa kufika kwa wakati kwa sababu ya hiyo kwa upenda usingizi. Kwa usingizi ni kichaka cha shetani, ni vizuri pumzika kidogo, dakika chache, amka.
Sawa sawa. Endelea na majukumu, endelea kupiga kazi.
Tuendelee kupiga kazi.
Mwaka mpya umeingia, yako mambo mengi ambayo yalitokea kwenye ngome ya Yesu.
Ni kweli.
Kwanza jana nilikuwa nasema kama ningeambiwa nifanye tathmini ya maelfu ya watu, ya maelfu ya watu, pasipo kulinganisha namba, pasipo, nielekee vizuri, pasipo kulinganisha namba, naweza nikasema Kuhani Musa alihama na kijiji cha Dar es Salaam.
Mm. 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 Kiukweli sio kujisifia, lakini Kimara Temboni kwenye ngome ya Yesu ndio habari ya mjini kwa sasa hivi.
Ndio.
Ndio maana unaweza ukasema ilihama na kijiji, maana ingekuwa ni kijijini kusingesalia mtu. Ingechukua kuanzia mjumbe na watu wake wote, mwenyekiti pamoja na diwani na wote tungewabeba wote, lakini tunamshukuru Yesu aliyetupa siku ile, ilikuwa ni nzuri sana sana sana, na naamini watu wanaweza wakajionea walau kwa dakika kuona kwamba ilikuwaje kwa usiku ule, ilikuwaje kwa wakati ule. Tunamshukuru Mungu, ametupa usiku mzuri, ametupa wasaa mzuri wa kuvuka mwaka.
Kabisa. Sana. Sana, sana.
Tulivuka na maelfu ya watu, tulikuwa na chakula cha pamoja. Unajua kuna chakula cha rohoni, lakini kuna chakula pia cha mwilini.
Ndio.
Kwa tulikuwa na chakula cha mwilini, tulikula, tulisaza, na ilifika asubuhi wakati watu wanaondoka, walipata tena kingine cha kwenda kwa wale ambao hawakufika kuwapelekea kule majumbani.
Wow.
Kwa hiyo kwa hilo tunamshukuru Mungu.
Hongereni sana. Yako mambo mengi ya kuyadiskasi hapa Joshua. Natamani tuanze na moja by moja.
Baada ya nyingine, sawa.
Moja by moja. Kubwa sana nililolipenda kwanza ni la kuhusiana na mtumishi wa Mungu Rose Muhando.
Mm. Mm.
Unajua Rose Muhando alipokabidhiwa gari yaliibuka maneno.
Mm.
Kama unavyojua wanazengo, wakaibuka na maneno mengi, hajapewa gari, kadi sio yake, kwanza halina jina lake, wakaongea maneno kibao hapo.
Mm. Mm. Ni kweli. Mm. Mm.
Yalitapika maneno. Sasa akasema kama mtumishi wa Mungu alisikia ndani yake hivyo, akaguswa juu ya kusema hicho kitu, alafu mwisho wa siku kwa nini Watanzania waseme kwamba eti hakupewa gari? Kwa mimi kwangu nikaa najiuliza maswali mengi sana, hivi ni kweli hajapewa hii kadi ya gari ama tu ni alinunuliwa ile gari akakabidhiwa chwa, alivyokabidhiwa hapo akaondoka zake? Kwa maneno wakati Watanzania wanayazungumza hayo, nikaenda kwenye page za Facebook za watu mbalimbali, za watu maarufu, nikasema mtumishi wa Mungu hawezi kufanya vitu vya uongo hata siku moja. Lakini by the way, nilichokifurahia kwa ule mkesha, ili kuwathibitishia Watanzania kwamba hiki wanachokiongea sicho.
Ehe. Ukaamua kufuatilia kwa undani.
Kaka nifuatilia kwa ndani, afu nikasema leo Jumapili tukae mezani hapa tuyajenge vizuri.
Na tuko kweli mezani, na kama tuko mezani ni kwamba unajua watu kuzungumza ni wao.
Ndio.
Wako mtu mdomo ni mali yake, halipi chochote, na mtu anaweza kukosoa kwa chochote. Cha msingi ni kufanya kile ambacho wewe unaona kinafaa kukifanya. Tuliona kwamba Nilikuwa tu ni wakati wa kumkabidhi Rose gari ile ikiwa hata kabla haijabandikwa plate number, kwa sababu naye alikuwa na ratiba nyingi za kuzifanyia kazi. Ilikuwa sio kitu Mungu amekuagiza ukaanza kumwambia Bwana Mungu amenituma nikakununulie gari. Sasa inabidi ni usubiri. Ilikuwa ni kwenda kulichukua kwa ile siku aliyosema atakuja akutane nayo, tusubiri kadi, na hatimaye Mungu amefanya. Siku ile unajua, wakati anapewa gari hiyo tulikuwa na mgeni rasmi alikuwa ni DC wa Ubungo Harris, lakini anakuja kukabidhiwa tena na mkuu wa wilaya ya Ubungo, faili lake likiwa kamili na plate namba yake ikiwa kamili. Na ukumbuke tu kwamba unapochukua gari haiwezi kupata plate number kwa wakati huo. Kuna mifumo ya kupita mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuweka rekodi vizuri, kwamba gari hiyo chassis namba yake itasomekaje, lakini pia utapataje namba na vitu kama hivyo.
Kuweka usajili vizuri.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa wakati tunausubiri.
Wakati ameyasema hayo, najua una kiu ya kutaka kusikia. Tusikie kwa kifupi hapa jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Kuhani Musa aliweza kumuita Rose, alafu DC wa Kinondoni Godwin Gondwe akiwepo na Mama
Naibu waziri mstaafu Mary Mwanjelwa.
Mary Mwanjelwa walikuwepo pale wakamkabidhi. Hebu tuone hapa, alafu tukitoka hapo twende kwenye tukio jingine.
Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa, sasa nani pamoja na mwenyekiti wetu Rose Muhando, sasa unaweza ukaja hapa ukabidhiwe gari lako. Unaweza ukatoa tu mheshimiwa, unaweza ukatoa tu,
Makofi mazito na vigelegele vikubwa kabisa hapo ulipo. Chapa makofi ya juu na vigelegele vikubwa.
na kadi pia iko ndani hapo, unaweza ukachomoa na faili vizuri sana.
Yes.
Inasoma majina yake kabisa sasa hivi.
Amen.
Wale walikuwa wanasema tunatafuta kiki
Hapo sasa.
wamechelewa.
Amen. Ongeza tu makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Kigelegele tena kingine kiko wapi mbele za Yesu? Chapa miruzi mikubwa kina baba iko wapi? Kigelegele tena kingine na makofi ya juu kabisa hapo ulipo. Ongeza tu, nyanyua mikono juu, piga mikono ya juu na vigelegele vingine vikubwa.
Labda mama yetu Mary, una jambo lolote unaweza ukalizungumza?
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kipekee sana, labda na mimi ni mpongeze sana na kumshukuru mbeba maono wa huduma hii, baba yetu Kuhani Musa, kwa jinsi ambavyo Yesu Kristo alizungumza naye, kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alizungumza naye, akampa surprise mdogo wangu Rose, na alizungumza maneno ambayo ni mazito sana.
Amen. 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 Amen.
Ukweli hata mimi ninamfahamu Rose kwenye huduma yake, amepita katika milima na mabonde kama vile ambavyo baba alisema, lakini amekuwa akipata changamoto nyingi sana, na yeye mwenyewe Rose anaelewa wapi amepata msaada, wapi hajapata msaada.
Amen.
Lakini ukweli ni kwamba wengi wameokoka kupitia huduma yake ya uimbaji,
Amen.
na nyinyi wote hapa Ngomeni ni mashahidi.
Amina.
Kwa hiyo hili tendo ninaamini watumishi na wapakwa mafuta wengine wa kiroho wataiga tendo zuri ambalo baba yetu Kuhani Musa amelifanya.
Amen.
Na Na ninaamini haitaishia tu kwa Rose.
Yes.
Huo ni mfano tu mzuri ambao baba yetu kuhani ameufanya.
Amen.
Na hii inaonyesha kwamba ukimtumikia Bwana kwa uaminifu kuna faida na inalipa.
Amen.
Kwa hiyo hapa ni mwendo kazi, mwendo mdundo, habari ndio imeanza. Ngomeni kwa Yesu, yote yanawezekana. Baba Mungu akubariki sana.
Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina hata cha kusema. Nashindwa niongee nini. Baba yangu, nakushukuru sana. Sijui hata nizungumze nini, lakini pia na mimi umenipa deni kubwa sana. Deni ulilonipa ni la kuendelea kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Endelea kumtumikia Mungu. Naomba uniombee sana nisije nikapata gari umenipa kama Yesu alivyokuambia, alafu roho yangu ikainuka, roho ya kiburi ikainuka, nikajisifu mwenyewe na nisimrudishie Mungu utukufu.
Yes.
Na naomba Mungu anisaidie ile roho ya unyenyekevu nimekuwa nayo miaka yote. Hata wakati mwingine nilipigwa sana, lakini sikuweza kujibu kitu chochote.
Amen.
Lakini Yesu leo amejibu mwenyewe.
Amen.
Na niseme tu hapa nikiwa Ngomeni kwenye madhabahu hii, namrudishia Mungu heshima, sifa na utukufu mwenyewe, kwa sababu sio kwa sababu mimi ni bora kuliko wengine, lakini najua nimekaza sana kumpenda Mungu sana, asitakuja kumwacha Mungu.
Amen. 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 Amina.
Kama niliweza kumpenda Mungu nikiwa katikati ya mbwa mwitu na sikuweza kumkufuru Mungu katikati ya watesi, ndipo nilipomjua Mungu. Mungu anisaidie sana. Hata wakati huu nashuka sana chini ya miguu ya Mungu, nanyenyekea sana chini ya miguu ya Mungu, nanyenyekea kabisa kabisa kwenye nyayo za Mungu.
Amen.
Naomba aendelee kunipa roho ya unyenyekevu. Uniondolee majivuno, komesha kiburi, utawale akili zangu, Bwana niongoze. Mungu aendelee kunipa tu unyenyekevu na waheshimu sana.
Yes.
Mungu awabariki. Lakini pia hata watoto wangu wamefurahi, japo hamwajui, lakini wamefurahi sana na wanawashukuru sana.
Amen.
Amina. Baba, asante sana.
Huo wimbo Rose unao hapa?
Upo.
Upo. Hebu tuimbe angalau jamani.
Yes. Ongeza tena mikono mingine mizito.
Kama uko hapa kwenye CD tunaomba tu tuimbe.
Yes.
Kwa sababu unajua una mafunzo mengi sana ambayo umeyatoa kuhusu nyimbo zako. Dada Rose ni mtoto wa shehe mkuu wa Kilosa huko Morogoro.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Ametoka kwenye familia ya Kiislamu, baba yake ni shehe mkuu.
Amen.
Na Yesu alimtokea mbele ya baba yake wakati aliamua kuokoka, hata baba yake hakumpinga kwenye wokovu wake.
Amen. Amina.
Kama vile alivyopata baraka za baba yake ambaye alikuwa ni Muislamu, mshika dini, mshika Torati, mshika Qurani, anayemtegemea Mungu kwa wilaya yote.
Amen.
Ile ni wilaya au ni mkoa Kilosa?
Ni wilaya.
Ni wilaya ile yote. Sema amen.
Amen.
Ni shehe mkuu, lakini alimruhusu kwa sababu aliona kilichomtokea.
Amen.
Na ndivyo ambavyo hakuna anayeweza kumzuia kwenye kazi yake ya utumishi, kwa sababu ana baraka za Mungu, ana baraka za baba yake.
Amen.
Na mimi sikumjua, yani ninamjua kama mwimbaji, sikuwahi kuwa karibu naye Kama mnavyofahamu, nitarudia tena kusema Yesu alinisemesha nifanye hivyo.
Amen. Amen.
Na si kwamba tunacho, sisi bado ni wahitaji na ni watu tunaopaswa kujenga, na unaona jitihada zetu za usiku na mchana.
Amen. Amen. Amen.
Lakini tuna hakika Yesu alichosema tufanye tumetii, na yeye atafanya makubwa kwetu na kwa kanisa letu. Unapoitika taratibu, manake umeshalogwa.
Uniondolee majivuno, uniondolee kiburi.
Ehe. Ndio.
Unajua hilo ni jambo kubwa sana.
Ndio.
Hata niliona kwa maandiko matakatifu anasema Daudi anasema ni Daudi au ni nani, lakini niliona mstari huo anasema kwamba usinipe mali.
Mm. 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 Mhm.
Nadhani kwenye Mithali anasema usinipe mali nikaja kukutenda dhambi, na wala usinipe umaskini.
Mm.
Yaani usinipe umaskini wala usinipe njaa.
Sawa.
Nipe hapo katikati, lakini niweze kujua ni wewe umefanya.
Mm.
Hili ni jambo kubwa sana ambalo kuhani alitii, na watu hata wangekosoa vipi, lakini ndio hivyo imeshakuwa kwamba kuhani amefanya kwa pale kwa sehemu yake.
Rozi. Mm. Mm. Kabisa.
Sasa unajua sisi Rose kwa mara ya kwanza, ndio mara ya kwanza amefika, hajawahi kufika.
Hajawahi kufika Ngomeni.
Hata kuna wakati niliwahi kumtafuta, tulikuwa tuna shida naye kwamba tunahitaji bana, tunahitaji huduma yako.
Mm. Mm.
Akasema kanisa gani hilo, mimi mbona siwajui na nini.
Mm. Mm.
Lakini hatimaye siku moja ndio hii amefika, ambayo kila jambo na wakati wake Jimmy.
Mm-hmm.
Mungu anaruhusu jambo kwa wakati. Anaruhusu tufahamiane kwa wakati.
Hapo hapo. Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo kuhani Kisaka. Wakati amekabidhiwa, mimi kilichonishangaza ile siku kumuona DC wa Kinondoni Godwin Gondwe alichapa maneno pale ya Injili.
Of course, ni mtumishi.
Mm, mm, mm.
Huyu ni mtumishi.
Mm-hmm.
Na hata mtazamaji naona ataona kwa sehemu kidogo kwamba huyu ni mtumishi.
Mm-hmm. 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 Ni kiongozi lakini mm-hmm.
Ni kiongozi na ni mtumishi. Daudi alikuwa ni mfalme na alikuwa ni mtumishi wa Mungu.
Mm-hmm.
Lakini pia tunaona Mungu alikuwa na mfumo huo wa kuwapa wafalme kiti na anampa na utumishi pia, anasema naye pia.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vingi alituongoza, na kwa maombi pia watu walifunguliwa, alipiga maombi kweli kweli.
Mm.
Ni jambo ambalo ni kubwa na ni zuri, na hata Watanzania wataona kwamba madhabahu ya Yesu ni kwa watu wote, ngazi zote za kitaifa na ngazi zote za kijamii pia, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mm. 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 Nikuulize kitu.
Now,
Wewe najua uko karibu sana na kuhani Musa. Nini hasa ilipelekea kuhani kusema namhitaji Mheshimiwa Godwin Gondwe? Halafu alijisikiaje alipofika Ngomeni kabla kwenda kutazama hiki?
Cha kwanza kabla ya kufika Ngomeni, nadhani tuliona ni vyema tukasema labda Jimmy tuwe naye.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Tunakuletea tu ujumbe Jimmy, tungetamani kuwa pamoja kwenye mkesha huu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa bila kufanya tu kwamba kuwa mgumu, ana majukumu ni mengi, lakini akakubali.
Mm. Mm-hmm.
Naye alipofika akasema hii ni ngome kweli, kwa namna ambavyo watu walikuwa ni wengi na watu waliitikia.
Mm.
Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana.
Mm-hmm.
Hata tuliona woga sasa kwamba watu tunawaweka wapi? Uwanja huu tunauona sasa ni mdogo.
Mdogo.
Na alipofika akasema nimefika na niko tayari kwa kile Yesu atanipa na mimi niseme, nitakisema, na akapewa kusema.
Mm. Mm.
Naamini na Watanzania wangeweza kuona kile au kusikia, kuona kile ambacho yeye alikisema.
Haya, Ezra Kaya, hebu tupeleke tusikie hapo salamu za DC wa Kinondoni, Godwin Gondwe hapa alipokuwa akizungumza kwenye mkesha mkubwa pale Ngomeni.
Mheshimiwa DC wa Kinondoni na mtumishi wa Mungu Godwin Gondwe, tunayo heshima kukukaribisha na tunaomba tukukabidhi jukwaa Kwa yale ambayo Mungu atakuwa amekupa kwa ajili ya kundi hili na Watanzania wanaokufuatilia na wana Kinondoni pia,
Yes.
useme neno.
Namshukuru Mungu sana
Yes.
kwa nafasi kubwa aliyonipa leo
Amen.
ya kipekee, sitaisahau maishani, kuwepo Ngomeni.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Nimepata upendeleo wa pekee sana
Amen.
kualikwa na Roho Mtakatifu kuruhusu Kuhani Musa kunialika.
Yes.
Asante sana baba. Asante sana. Asante sana. Kuhani Musa, makuhani wote ambao mko hapa,
Yes.
mbunge na naibu waziri mstaafu Dr. Mary, watumishi wa Mungu, waimbaji, mzee wangu Cosmas, Christopher na dadangu Rosie na wanangome wote, heri ya mwaka mpya kwa jina la Yesu. Heri ya mwaka mpya kwa jina la Yesu. Heri ya mwaka mpya kwa jina la Yesu. Wanangome, naomba mnisaidie
Yes.
kumpigia, kumshukuru Yesu. Na nitaomba mnisaidie kupiga makofi mengi sana. Makofi haya mengi ni kwa ajili ya Kuhani Musa.
Yes. Yes.
Hayatoshi makofi tena mengi kwa Kuhani Musa kwa jina la Yesu. Kuhani, nakupongeza kwa uongozi mkuu mzuri hapa Ngomeni.
Yes.
Nimeona watu wanafunguliwa leo hapa.
Yes.
Alaba sacred.
Yes.
Wakati unasali nimeona pale binti mmoja alikuwa amevishwa mapetepete ulimwengu wa roho, akiyaondoa hivi.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Ria sakrabote libiasa
Yes.
lia kesetromolosi kridase lase riga sekrebote lubuyas.
Ndiyo Bwana. Yes.
Ukuu wa Mungu ni mkuu haupimiki.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini pia naomba niwatambulishe kwenu rafiki yake na Kuhani Musa.
Yes. Yes.
Huyo rafiki yake Kuhani Musa rafiki yangu mimi pia. Haleluya.
Amina.
Wangapi mnataka kumfahamu? Lia Sacramento Loboles.
Ndiyo Bwana.
Anaitwa Roho Mtakatifu.
Yes. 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 Yes.
Makofi kwa Roho Mtakatifu. Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ni rafiki yake Kuhani Musa, rafiki yangu pia.
Amen.
Lakini kubwa zaidi rafiki yako pia. Haleluya. Rasa talaboyo sliga. Na Roho Mtakatifu yuko hapa.
Yes.
Roho Mtakatifu yupo hapa Ngomeni.
Amen.
Roho Mtakatifu yupo Ngomeni. Makofi kwa Yesu.
Yes.
Lia Sacramento loboyes les. Asante Yesu kwa heshima kubwa nimeipata leo Ngomeni.
Yes. Amen.
Wana wa Ngomeni mkiongozwa na Kuhani Musa,
Amen.
naomba mpokee salamu za pekee kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Haleluya. Anafahamu kwamba leo mimi niko Ngomeni kwa Kuhani Musa kwa jina la Yesu.
Oho!
Haleluya.
Chapa, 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 chapa. Yes! Yes!
Haleluya.
Amina.
Pokeeni salamu zake kwa makofi na vigelegele kwa mama. Kuhani Musa, naomba nikuhakikishie Serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan
Yes. Yes.
analipenda sana kanisa.
Ay, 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 ay. Yes. Yes.
Mama Samia anawapenda wanangomeni
Amen.
na ametuelekeza sisi wasaidizi wake tushirikiane na kanisa.
Yes. Amen.
Ndio maana Kuhani Musa aliponikaribisha
Yes.
nikasema hayo ni maelekezo, mimi nakuja. Na tumefungua mwaka pamoja.
Amen. Oho.
Mwaka 2022 umenikuta Ngomeni.
Apa.
Zile baraka zote ambazo Mungu ameongoza Kuhani Musa kutuombea, nami nimezipata kama wewe.
Zote. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Unapoona mwaka 2022 nabarikiwa, ukiniona kwenye TV, jua baraka nimezipata Ngomeni.
Yes. Apa.
Haleluya.
Amina.
Na lazima iwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Baada ya kupokea salamu na baraka kubwa ambayo nimeipata hapa na kuweza kumfahamu rafiki mkubwa wa Kuhani Musa, Roho Mtakatifu, na rafiki yako, na Kuhani Musa kanipa ruhusa kwa jina la Yesu nizungumze mawili matatu, maana na mimi namtumikia Yesu kama wewe.
Yes. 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 Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wakati Kuhani Musa anaomba
Yes.
akisema moto,
Moto.
ule ndio moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ule unaitwa consuming fire.
Ay, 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 ay. Ni moto ulao.
Raba sata la boyosle.
Yes. Yes.
Ule ndio moto ulao. Rika sata le boyosle.
Amina. Amen.
Na mimi nikawa naona
Yes. Amen.
na nikawahurumia sana maadui zenu na maadui zangu.
Oh.
Bwana Ezra bwana, huo unatupa taarifa ndugu yangu. Tafadhali bwana, kwa hisani yako. Maana sisi tunakuwa tunayadiscuss mema huku mazuri. Anyway, Kuhani Kisaka, naomba kujua jambo moja.
Naam.
Hili jambo ambalo lilitokea kubwa kwenye mkesha wa mwaka mpya, mlilidhania litatokea, litakuwa kubwa kwa ukubwa huo? Hususan kiongozi wa serikali yuko pale, kuna wabunge wengine wamekuja wakutaka labda kutajwa majina yao. Unajua kuna watu wengine huwa hawapendi hivyo vitu.
Kuna watu mbalimbali tumekuwa nao.
Kuna watu mbalimbali, celebrity mbalimbali wako pale. Mlidhani itakuwa hivyo kwa mwaka mpya?
Unajua, mara zote sisi tunamtegemea yeye mwenyewe Mungu afanye mambo yake, na nitasoma tu mstari mmoja hapa kujibu hilo swali lako. Kwenye hii Waefeso 3:20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo tunamrudishia utukufu yeye mwenyewe Mungu, tunamrudishia utukufu kwa kila jambo, tunamshukuru kwa kila kitu ambacho ametufanyia. Watu waliokuja ni watu wake mwenyewe. Kiongozi DC Gondwe ni mtu wa Mungu.
Kabisa.
Maana yake ukiona ameenda mahali hapo, ujue ameenda mahali pa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo hatukutarajia haya, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu anafanya. Ukiwaza tu yeye anafanya yale wewe unayawaza, yeye anayafanya ndani yako.
Anafanya.
Kwa hiyo unakuta kile alichotufanyia Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru. Tumeuanza mwaka kwa nguvu kubwa sana sana sana, na Jumapili ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi. Kama ambavyo tumetazama pamoja na mtazamaji wa Chomoza, Chomoza ya Clouds TV, ambavyo ameona na amekuwa ni mpenzi wa kila wakati kuwa hapa, akiwa amekaa na kutazama, akiwa anakunywa chai au akiwa yuko, wengine wanapenda kulala.
Ya Clouds TV.
Lakini wahimize tu kwamba kama wewe ni mtazamaji wa Chomoza, basi hebu endana na Chomoza, amka kitandani, usilale. Kama ndio unasafisha safisha, usifikirie kwenda kusalimia watu, fika kanisani. Sababu unakuta uko hapa Tabora, uko hapa Mwanza, uko hapa Kigoma, uko hapa Dodoma. Fika kanisani, muabudu Mungu, alafu rudi, endelea na mambo yako. Si tu lazima ufike Ngomeni, yani mahali popote unasikia Mungu anatajwa na anafanya mambo makubwa, na wewe hudhuria pale, ili Mungu anapopitia mtu mmoja pale, na Mmoja wao aweze kukutendea mambo makubwa, kama ambavyo unaona anasema nilipoalikwa nilijisikia furaha, kama vile Daudi anasema na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Ukiona unachukia habari za Mungu, unajua wewe kabisa unatawaliwa na adui. Kwa hiyo wale walio wa Mungu wakisikia vya Mungu wanafurahi, kama vile ambavyo Jimmy unatabasamu unaposikia matendo makuu ambayo Yesu anayafanya, unasema wewe kama ulivyosema mwanzo, unasema Kuhani Musa mimi ni kaka yangu.
Sana. Sana.
Kwa nini ni kaka yako kimwili, lakini pia unakuta kiroho ni ndugu, kwa sababu sisi ni viungo.
Kabisa. Kabisa.
Sisi ni viungo kama ilivyo Kristo kuwa yeye ni kichwa cha kanisa na sisi wenyewe ni viungo. Kwa hiyo tunapenda kile unafanya na inatakiwa nikipende, na unajua nikikipenda maana yake nimekupenda pia, kwa sababu kupenda nako ni amri. Amri mpya na wapeni, pendaneni. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana, kushirikiana na watu wa Mungu kwenye kazi ya Mungu, kwenye kanisa la Mungu.
Mimi niseme tu hongereni sana, lakini Kisaka, katika haya yote mimi naona mkono wa Mungu kupitia ngome ya Yesu.
Kabisa.
Wakati tunaendelea hapa, Roho Mtakatifu amenikumbusha kitu kimoja. Kuna mtu yuko Moshi nadhani anatamani kupata namba ya simu.
Kabisa.
Naomba mbu zitaje namba za simu, alafu mimi niziandike hapa. Niwe nazitaja kila wakati wakati tunaendelea kumalizia hapa. Maana naona muda unakimbia.
Sawa.
Mbona kama muda unakuwa mdogo sasa? Ni mambo gani jamani?
Inabidi Chomoza iongezee muda.
Twende. Kabisa, kabisa.
0715 50 67 87 na 0787 80 53 53, na namba nyingine ni 0712 81 79 96.
Hebu turudie hii ya 0787.
0787 80 53 53. Kuna mwingine unakuta anatamani apate namba ya Kuhani Musa.
Alafu na hiyo nyingine
Mimi naomba nihitaje.
Taja. Taja.
Anasema wewe mimi nataka niongee na Kuhani Musa.
Sawa, sawa.
0755 29 30 78. Kuna mtu mwingine unaweza kukuta anasema jamani, mimi unajua kwa nafasi yangu siwezi kupiga simu kwa haraka haraka au siwezi kuja kwa wakati wote, lakini naweza tu nikatamani tuwasiliane, nawezaje kukutana kuhani, nijue ratiba yake, nionane naye, anisaidie kwenye 1 2 3 kulingana na ngazi nilionayo. Tunakupa tu 0715 50 67 87. Unaweza ukawa ukiona simu inatumika sana, tuma tu message, mimi fulani niko mahali fulani, ningelitamani hili, tuzungumze kwa pamoja. Na unajua ngome ya Yesu ni wasikivu, kwa sababu kazi hii sio ya wanangome tu, ni ya Watanzania wote. Na tuliona hata kwenye uzinduzi ule wa ngome, kwa sababu tuna ujenzi pale, na tunakuambia mwanachomoza kwamba unaweza ukashiriki kwa sadaka yako pia kuipanua ngome ya Yesu.
Amen. Kabisa.
Uliona mkesha watu wamekaa nje ni wengi.
Kabisa, kabisa. Ni baraka.
Chota baraka yako kwa kuisupport ngome ya Yesu ili tuweze kuijenga vizuri, iweze kuenea. Tunataka tuenee, tuwe na watu wanaokaa tu ndani, watu 25,000 wawe wamekaa ndani kwa ajili ya kuweza kumwabudu Mungu.
Se.
Na tutakuwa na ibada ni mbili, ibada ya kwanza na ibada ya pili. Lakini kwa wewe anayetusikiliza sasa hivi, ibada sasa hivi imeshaanza na tutaenda paka pale saa 8. Hata ukija saa 5 bado umewahi. Karibu kwenye ngome ya Yesu pale Kimara Temboni.
Mimi nimtajie tena namba wakati tuna Bwana Eza atatupeleka kwenye shuhuda ya mwisho.
Tupate shuhuda.
Shuhuda ya huyu dada imenishangaza.
Of course.
Tutamsikiliza hapo kwa kifupi alafu tuelezee vizuri.
Haya.
Naomba nimtajie mtu namba ambaye yuko nyumbani, anaweza kusema bwana kuhani Kisaka alizitaja haraka. Basi mimi nazitaja kama mwendo wa gari la harusi. Naomba nianze na hii ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa mwenyewe. 0755
0755 29 30 78.
29 30 78. Narudia kwa mtu mmoja ambaye amefungua TV saa hizi asubuhi.
Sawa, sawa.
0755 29 30 78.
Na
Hii ni namba ya Kuhani Musa nimeitaja.
Hiyo hiyo moja kwa moja nakutana na mwonaji.
Direct akipiga na moja kwa moja nampata. Sawa, nakuja namba ya pili. 0715 50 67 87. Niko sahihi kuhani?
Iko sahihi.
Haya, 0715, narudia tena, 50 67 87.
Hiyo ya kuhani Kisaka hiyo.
Na namba ya mwisho ni 0787 80 53 53.
0787 80 53.
Hii ndio namba nayoipenda.
Hiyo namba
Hii hata ukilamisha saa 8 za usiku ina pesa nani?
ina uwepesi sana. Hiyo namba namba ya kuhani Neba.
0787 80 53 53.
53.
Sasa naomba twende kwenye shuhuda, tusikilize hapa shuhuda ya huyu dada. Hili nalo lilitokea na akashuhudia mbele ya halaiki ya watu.
Ili kabisa.
Tusikie hapa.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Elizabeth Maimbi.
Elizabeth Maime.
Mimi nilikuwa na changamoto ya uzazi kwamba sikufanikiwa kupata mtoto kwa muda wa miaka 14.
Kwenye ndoa miaka 14.
14 nimeolewa lakini sifanikiwi.
Ehe.
Baadaye katika changamoto hiyo tulianza kupambana mimi na mwenzangu kwa akili zetu kutumia pesa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunatembea mahospitali mbalimbali,
Ehe. Makubwa makubwa sasa. Kutafuta suluhisho.
wataalamu wa afya, dawa za asili.
Mm.
Nikimuona tu kwenye simu namtafuta, namfuata. Ilifika sehemu mpaka tulifilisika, hata biashara tukawa hatuna sasa.
Ehe. Mm.
Kwa hiyo tuliamua kutulia.
Mm.
Baadaye nilienda hospitali sasa kwa mara ya mwisho, nikasema hebu niende kwa mara ya mwisho 2018.
Mm. Mm. Mm.
Kufika kule hospitali wakaniandikia nionane na Gaina.
Mm. Mm.
Gaina ni daktari bingwa wa mama.
Mhm.
Kwa hiyo nilionana naye kupima vipimo, akaniambia kwamba lazima mpime wote na mume wako yupo.
Mm.
Nikamwambia hayupo. Basi tutakupima wewe kwanza.
Mm. Mhm.
Kweli mimi kunicheki pale kwenye kizazi nikaonekana na fangasi sugu, nina bakteria, pia nina uvimbe mkubwa sana, na huo uvimbe uko center, siwezi kuzaa kabisa kwa hapo ulipo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ushauri alionipa akasema inabidi upasuliwe, utolewe huo uvimbe na kiwezekana na kizazi chote
Mm. Mm. Kizazi na chenyewe kitolewe, ubaki sasa bila kizazi.
kitolewe, kwa sababu
Ehe.
akaniambia wapo wanawake anaweza akabeba mimba na uvimbe, lakini huu uvimbe wako upo senta mbaya, kwa hiyo haiwezekani.
Mm. Mhm.
Basi kwa hiyo tunafanyaje? Aya, katafute pesa uje. Niliondoka pale, lakini siku ya kwenda aliniambia njoo na mwenzio. Kwa hiyo tulienda pale na yeye mwenzangu akapitishwa kwenye vipimo, akaonekana kwamba ana uwezo kabisa wa kuweza
Kutungisha mimba na yeye.
kutungisha mimba.
Kwa hiyo kila
Kwani Kisaka, naomba uniambie huyu mama ana miaka mingapi?
Naam.
14 kama sijakosea hapo,
Ana miaka 14 kwenye ndoa yake.
kwenye ndoa yake.
Na kabla ya miaka hiyo 14 alikuwa na mtu kwa miaka 2, waliachana kwa sababu hakuwa na uwezo wa kupata ujauzito. Akachukuliwa na huyo mwingine ndo akakaa miaka hiyo 14 bila kupata ujauzito.
Mimi kuna jambo moja naambia Watanzania hivi, anasemaga hata Samu hapa kikiwa kipindi cha Kuhani, umejaribu kwa waganga umeshindwa, umeenda kwa wachawi umeshindwa, umeenda si kwa nani umeshindwa. Jamani, jaribu basi hata na Mungu.
Njoo ngomeni.
Jaribu na Mungu. Njoo ngomeni uone, je, ngoja nijaribu tu. Nifanye kama umepita umekosea njia hivi. Afu tuone.
Na unajua ukiangalia kwenye Luka 18:27 anasema yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Kwa Mungu inawezekana.
Usijikatie tamaa kwa sababu ya shida ulionayo.
Yes, yes.
Usifie jangwani kwa sababu huoni msaada.
Ndio. Ndio.
Mkimbilie Mungu.
Naam.
Kwa sababu yeye anasema kwenye ile Yakobo anasema ile Yakobo 7:4 4:7 Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mtiini Mungu naye atawakaribia.
Sawa. Sawa.
Mungu akikukaribia kwenye maisha yako anabadilisha kila kilichokuwa kibaya. Mama huyu sasa hivi ana furaha. Mama huyu sasa hivi unajua hakuna mama anayechukia akiwa mjamzito, labda awe mwanafunzi. Lakini ukishakuwa wewe ni mama mjamzito mkubwa na ni mtu mzima, una akili zako, unatembea kifua mbele. Huwezi kumwacha mama mjamzito kwenye daladala wewe umekaa, alafu yeye anasimama. Ukimuona tu unajua huyu tayari. Kwa huu ni muujiza ambao unaonekana kwa macho na anatembea sasa. Nyumba imekuwa na amani, furaha imerejea. Daktari alisema baba hana uwezo wa kutungisha mimba, mama hana uwezo kwa sababu uvimbe umekaa center. Mama siku alipofika kwa daktari pale Palestina, anatoka kwa daktari ameambiwa kilichomo ndani ya tumbo lake, anatoka akaanza kupiga injili pale pale, anaanza kuwahubiria wengine. Lakini siku alipoambiwa wana huwezi kupokea ujauzito, alitembea kwa miguu mpaka Ubungo na hakujua kama amefika Ubungo.
Jesus. Jesus.
Anafika Ubungo akapanda daladala, anaelekea Kimara, akasikia sauti. Yeye hajawahi kuangalia TV, hajawahi kusikiliza redio. Alikuja alisikia sauti, nenda kwa Kuhani Musa. Kwa nini unateseka? Siku ya kwanza alivyoingia tu getini pale, akasikia visu vinakata tumboni. Akaingia kanisani, akauliza mhudumu, mbona nakatwa tumboni? Akaambiwa ndio unafunguliwa. Akaenda chooni akijua labda ameshikwa labda na tumbo la kuharisha. Akaendelea hivyo hivyo. Anafika nyumbani, tumbo lilikuwa linaendelea kukata tu vile vile. Akalala usiku, anaota anatapika nyama. Asubuhi anaenda toilet, zile akatoa vipande viwili vikubwa vya nyama. Akasema kuna nini? Akaendelea kunywa zile dawa alizopewa, akijua labda ni maumivu ya ule uvimbe. Alipokatiza wiki mbili, anaenda hospitalini kwenda kuangalia hali ya uvimbe, anakuta tayari yeye kumbe ule uvimbe umegeuka kuwa ujauzito. Ni vitu ambavyo unawaza kwa akili za kibinadamu, unasema yanawezekanaje mambo haya? Lakini yanawezekana kwa Mungu, kwa sababu Mungu aliyekupa pua, aliyekupa sikio, aliyekupa akili usizoziongezea chaji popote, aliyeweka joto la mwili ambalo hauhitaji betri kama gari, anaweza kubadilisha chochote ndani ya mwili wako. Anaweza kuinua kiwete, anaweza kufungua mtu akawa aliyekuwa kipofu, anaweza kufungua kinywa cha bubu kikaanza kusema. Kwa Mungu yeye njia zake hazichunguziki.
Kuhani, mimi najua una mengi ya kuongea.
Naam, ninayo mengi.
Tushachukua zaidi ya saa moja hapa. Naomba tutaje zile namba alafu tuweze kupata break hapa.
Tuzirudie
Alafu nadhani next week sasa tutaanza kuona vipindi, wataona mambo mengine, shuhuda mbalimbali ambazo zinatokea pale kwenye ngome ya Yesu.
mambo makubwa ambayo yanatokea.
Twende kazi.
0755 29 30 78 na 0715 50 67 87. Lakini pia namba nyingine ni 0712 81 79 96. Unapopiga moja kwa moja tunapokea, hata majira hayo ukipiga tutapokea, kwamba vipindi vingine vinavyoendelea sisi tutakuwa tunapokea simu yako tuweze kuongea na wewe, aidha kuomba pamoja na wewe na kuweza kuzungumza mambo mbalimbali yahusuyo huduma, sio nje ya huduma. Na kiukweli kwa upande wetu sisi hatuna muda wa kuchati. Zungumza moja kwa moja kile ambacho ungetamani, kwa sababu wengine wanakuambia nilituma message hujanijibu. Sisi makuhani hatuna muda wa kuendelea kujibizana kwa message, kwa sababu kazi ni moja. Tukitoka hapa ni kuendelea kuombea watu. Kwa hiyo ukianza kusema pastor habari mambo, hiyo haipo, kwa sababu hatuna huo muda, umetuishia.
Naomba nitaje tena hizi namba 0715 50 67 87, alafu na 0787
0715 50 67 87. 0787 80 53 53.
80 53 53, na namba ya mwisho ni 0755 29 30 78.
0755 29 30 78.
Mimi nakushukuru sana kuhani.
Nami nikushukuru sana, nikutakie heri ya mwaka mpya.
Amen.
Tuko tarehe 2, tuna safari
Kabisa.
Parefu.
Tuna siku 363 zimetubakia mbele yetu.
Parefu. Parefu.
Kwa hiyo tuna safari. Lakini tukiwa na Yesu tutafika.
Neema Mungu itatufikisha.
Na si tu kufika bure bure, tutafika na ushindi mkubwa.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haya, Bwana Eza, tufanyie hisani hapa ya break, tupate burudani, alafu nikirudi hapa nitakuwa na mgeni mwingine naye tukizungumza mawili matatu asubuhi ya leo. Good morning.